Jamani, mjukuu wangu jamani. Hivi tena kaenda hapo usiku kama mtoto hapa. Unatoka wapi mwenzangu? Eh? Yaani wewe kibibi una akili kweli wewe? Eh? Yaani mimi naongea na kuna kichwa. Si ndio? Haunisikii, si ndio?
Mama.
Jamani. Unachanganyikiwa jamani jamani. Yaani mtu kama unamwacha hapa usiku huu mwanangu kweli saa 6 hii kweli jamani kweli. Eh?
Mama, huyu mtoto nilimwacha kwa baba yake.
Unasemaje wewe? Kwa baba yake?
Nashangaa. Eh, nimemwacha kwa baba yake, nashangaa nimemkuta hapa. Vipi kwani?
Sasa unaanza vipi mimi nikujibu nini hasa hapa? Eh? Wewe unatamba kwa kijinga eh? Si ndio?
Amna mama, huyu nimempeleka kwa baba yake. Tena nimemweka mlangoni. Sasa sijui hapa kafika ifikaje.
Eh? Mbona makubwa tena haya jamani? Kibibi. Mwanangu kweli. Unaongea vitu gani ambavyo sivielewi mimi?
Mama kweli.
Kweli nini? Haya ndani. Halafu mambo ya kijinga wewe mimi siyapendi. Kwa baba gani kitu gani? Eh? Baba wewe
Na kesha nasali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
oh mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe.
yani kufa na kuzikana.
Odi. Odi.
nani?
Ah. Mimi Bablai mama.
Ah, Bablai.
Mm.
Karibu sana baba.
Asante.
Karibu sana baba. Za asubuhi baba.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Namshukuru Mungu, sijui hapo.
Salama za nyumbani.
Ah, Mungu ni mwema.
Mnaendeleaje huko?
Hatujambo kabisa, sijui hapo.
Salama.
Ndio mama.
Ngoja nikupe kiti baba.
Hakuna shida.
Karibu sana.
Ah, shukrani.
Aya, nimekubali sijakataa, ona ndo maana kwenye kizaga shete pindi pale unaonapo mwenzako kwangu furaha, basi usimwage maji ukafanya.
Oh, duniani kama shida. Umtaa una maembe hata kidogo. Ah. Nyimbo hiyo kumbuka mwaka 80 hiyo. Hata uwe na mapesa mengi, ipo shida. Kila kitu shida shida. Aishi mpaka siku ya mwisho. Umtaa hauna hata maembe ya kula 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 kula. Umtaa una maembe hata ya kula kula oh.
Bablai. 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 Una nini Bablai?
Hamna. Naenda hivi mara moja nitarudi.
Una shida gani Bablai wewe? Una shida gani?
Hamna shida, hamna shida yote hapa. Naenda pale dukani mara moja.
Naona tu ghafla umechange.
Hamna shida.
Chai inapikwa hapo na shemeji yako.
Shukrani mama, nimeshiba.
Eh?
Nimeshiba mama.
Watu wana shida gani jamani? Wewe Bablai? Watu wana shida gani? Eh? Mbona simuelewi? Eh, mjukuu wangu, twende. Baba mwenyewe ndio huyo katuacha saizi asubuhi asubuhi kaja kaeleweki.
Sema kimekukuta kitu yani, kimekukuta kitu vipi? Wewe umebakwa au?
Mjomba dharau hizo, unajua mimi nitakuzingua. Wazungumzia mambo ya mimi naweza nikabakwa mimi? Au unachukuliaje?
Sasa unalalamika nini kijiweni muda wote? Unakaa vipi mzee?
Si ungeniuliza naambia mimi nimebakwa vipi mjomba? Bakwa hadi sasa ipo kuwepo. Shemeji anakuja, nataka simu kubwa. Umeona? Cha kufanya mimi pale kazi sina mimi. Simu nitapata wapi? Kapola simu. Mara
Umesikia dogo? Unajua unazingua. Juzi ulikuja hapa dakika mwisho ukasema kunyenyekea mapenzi dharau.
mwanangu mjomba mimi Mariamu mimi nampenda ndio maana afanya yote.
Unazingua. Sasa kama unampenda ndo mnyenyekee, unakuja kutuambiaje siku ile hapa?
Nafanya yote kwa sababu yake mjomba.
Unayumba mdogo wetu.
Oya, nilishaweka sheria. Ushanielewa? Zesheni staki. Masuala kunyenyekea wanawake staki. Mmenipata?
Ndio hivyo.
Mmenipata?
Ndio hivyo hivyo.
Leteni zesheni wanangu. Wote mnahama.
Sisi mwanangu, sisi hatukabisi wanawake, umesikia mwanangu wewe? Afu acha station zako, umesikia mwanangu wewe? Station zako acha. Yebesha kwa baba wanawake mimi si zako. Umesikia? Naomba acha station zako.
Oya, kuna nuka sasa hivi hapa kijiweni.
Naomba uache station zako nani yako kushika mademu za watu, umesikia mwanangu wewe?
Mbona nichukulia?
Twende ngoja.
Mbona nichukulia?
Tulia.
Oya mdogo. Mimi sitaki dharau kijiweni. Mimi sitaki dharau.
Sasa nini?
Wenyewe kwa nini mnaanza kugombana? Ndio unaweza usea.
Sio mjomba, sio usea usalama.
Kwanza la meki wangu sharibu hapa, wewe bora utembee tu mwanangu.
Ah, brother tulia.
Asimtulie mwanangu, mnazingua nyinyi wanaka.
Oya, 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 oya.
Mnatunza simu zote.
Oya, ah. Rudi eneo lako.
Unajua nimegharamia simu shilingi ngapi? Mnaanza kupiga makelele.
Rudi eneo lako.
Nishatoa simu mwanangu tayari. Ah, hizo zesheni bwana.
Oya.
Unakuwa kama watoto na usidharau.
Wewe si umama kabisa.
Wanangu mimi nilisemaje?
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnaanza kugombana tena.
Eh? Nilisemaje? Oya, zesheni staki wanangu. Nawaambia kabisa mtahama.
Wewe waambie bwana kiongozi, waambie.
Mtahama. Gombania nje, sio hapa.
Tulikuwa tuanze mambo mazuri tuongee, sio wenyewe kwa tuanza kugombana.
Oya, nitaongeza sheria wanangu. Oho.
Oya wanangu. Jana kuna kitu ambacho mimi sijakielewa. Kanibeka kaja maskani pale kanikuta niko maskani ndani nafanya yangu, kaniletea kitu ambacho sijawahi kukisikia.
Beka huyu Beka boy.
Sasa kuna beka mwingine mwanangu. Beka huyu ambaye anakujaga maskani hapa na kutulia muda wote kimya.
Yaani amekuja magetoni kwako wewe.
Ya saa 6 usiku.
Kaja kufanyaje? Usiku.
Alipofika maskani pale kanieleza kwamba kuna kaona kitoto cha ajabu. Baada ya kuiona pap kitoto kimeyayuka. Kaambia sasa mdogo wangu na maana hizo sigara au bange. Mimi nikajua labda kuna mwizi. Saa 6 usiku mtu analetea taarifa kama hiyo. Kwa imenichanganya mpaka sasa hivi nilivyoamka asubuhi sielewi. Mimi naongea unajua vitu vya kawaida au?
Sasa bro, kama vitu vinachekesha kwani sicheke? Ni mtoto ayayuke.
Kitu ndio mimi kaamua nimfukuze. Naona kama mtoto katoka labda alivuta bangi, kaja pale maskani labda kachanganyikiwa. Mimi kamfukuza kama alivyokuja.
Amna watoto sasa hivi bangi hawaziwezi, wanaforce. Si ndio wakongwe wenyewe.
Wewe unazoeza bangi au unataka kitoto kije kwako?
Alafu beka ujue nilikwambia.
Mimi siwezi nikaanza kufikiria ujinga kama huo. Mtoto yeye nani babu, yeye nani?
Kwa wanangu baridi. Bila kuchoka.
Join. Baridi tunasomana hapo. Poa.
Odi huku. We shoga. Jamani odi. Ah, udugu wangu mpaka sasa hivi umelala. Tokea basi. Karibu. Mpaka sasa hivi.
Mwenzangu, jana kulala.
Kaka, hapana shoga yangu. Shemeji yupo huko.
Shemeji yako yupo.
Ah, na wewe mwa upoi.
Karibu tukaribie tukae.
Sawa bwana. Haya, habari za nyumbani kwako? Kwa nyumbani safi tu. Wazima wote wazima hapa sio nyie hapa. Shoga yangu huyo ajabu.
Huyu wa jambo si mwenzie.
Kidogo ajabu nimwacha kwa bibi yake hapa anacheza cheza kidogo.
Shemeji naye.
Shemeji yako kaenda kwa mapika pilika kwa sababu tena.
Mapya huko.
Sina mepa nina njaa, hujapika hata miogo huko.
Hujapika mwenzangu. Kwanza nataka nikashe moto.
Mwenzangu shoga yangu. Nimepata mwanaume ana sura mbaya lakini ana hela.
Shoga yangu nawe.
Yaani tu kwa kunitongoza kanigia simu na hela kabisa 50,000 keshi. Ndio nimeanzisha kibiashara changu pale.
Wacha we. Nyota imekung'alia.
Eh?
Nyota imekung'alia ujue.
Ndio nimeangalia sura yenyewe umeiona.
Kama kawa.
Umechelewa mwanangu, umeulala sana leo.
Achia sasa kuhudhuria vikao huyo.
Nimemuelewa mboka sizi.
Huyu dogo bangi haziwezi. Winston tupo na sizi. Bangi haziwezi.
Wewe Beka. Wa vipi boy?
Hakika.
Mwa kinyonge she.
Ah, mwanangu acha tuna mambo ambayo yananisibu hapa.
Kama yapi?
Jana mwanangu nimekutana na kisanga sio poa mwanangu.
Sawa gani unazungumzia wewe?
Kwa tatizo nikizungumza hapa mwanangu, hamwezi kuniamini kama wengine ambao hawaniamini mwanangu.
Tunazungumza sasa.
Mwanangu mtoto wa kibibi yule si mnampata kale katoto kale.
Mtoto mdogo yule.
Tunamfahamu yule.
Tunampata huyo.
Kale katoto kale.
Kale ndio.
Kale katoto mwanangu kale kachawi mwanangu.
Beka umeanza.
Ha?
Wewe.
Oya, mimi nakwambia unajua hapo nastuka tena mwanangu.
Oa Beka, unajua hizo kesi mwanetu.
Kesi zipi mwanangu? Mimi nakwambia macho macho nyama nyama hivi mwanangu, nimeona mimi mwenyewe macho macho hivi mwanangu.
Oa unajua kumsingiza mtoto wa mtu mchawi, unajua kesi hizo.
Ta.
Mwanangu kale katoto kachawi.
Sasa
Sasa mwanangu mimi niwasemeze uongo au?
Beka bwangu tunakujua. Wewe tunakujua tabia zako tunakujua.
Hizo mdogo wangu naye.
Kibibi huyu.
Huyo huyo mwanangu kale kachali kale katoto sana mwanangu.
wewe Beka na Lameki hamjatofautiana kitu chochote nyinyi.
Lameki
Sasa Lameki yule. Sasa yule Lameki yule. Yule jana mimi mwanangu mimi nimetoka Kishadu mwanangu sopo. Sopo mwanangu nimeenda magetoni kwa Lameki mwanangu ananitimua kinoma mwanangu. Sasa ushoga mwanangu.
Kwa hiyo nyewe mmepangana leo mje mtupange au sio?
Sasa mwanangu mimi nakupanga vipi mwanangu? Mimi nakuelekeza kitu halisia mwanangu. Mimi ninachoambia mwanangu hapa.
Au sio?
Sema nyinyi hamwezi kuniamini hata kidogo. Unaelewa kwa sababu hata wengine hawawezi kuniamini, hawaniamini. Si unaelewa? Lakini issue ambayo nimekutana nayo mimi jana. Oya mwanangu hata ingelikuwa ni wewe mkali. So poa.
Boy, yani mimi nimkimbie mtoto mdogo, yani mtoto mdogo nimkimbie mimi.
Oya yule mtoto mwanangu mwanga, mimi nakuelekeza mwanangu. Oya yule mtoto mwanga. Oya dakika mbili za kuhesabu mwanangu ndipo kwenye mishangao mwanangu. Oya mtoto kayayuka yayu mwanangu hapo pa.
Sikia Bakari, sikia Bakari, sikia Beka tukwambie mwanangu. Hizo hapo ni kesi ujue.
Kesi gani mwanangu?
Huwezi kumsingiza mtoto wa mtu akamchawi, kesi ujue.
Oya sasa mwanangu hii face to face, yani macho macho mwanangu naona hivi mwanangu.
Oa kibibi akikusikia mwanangu, kibibi akikusikia.
Oya familia, mimi nakuelekeza kitu ambacho kinaeleweka mkuu.
Usikwambie vinamkera mjomba.
Oya mimi mnaweza mkaniona kwamba mimi ndio ile kishandu mwanangu eh, lakini sio hivi, sio kweli mwanangu.
Yaani tatizo la Beka kishasizi.
mwanangu sio kishandu wewe kishtobe.